Michezo ni afya, kila mtu anajua. Michezo ni mshikamano, kila mtu anajua. Michezo ni siasa, na asili yetu ya nchi yetu, hata wakati wa uhuru vilabu vyetu vyote viwili, Simba na Yanga, Simba na Yanga vilichangia sana katika harakati za kuleta uhuru hapa nchini. Narudia, Simba na Yanga. Kwa hiyo nawapongeza sana kufanya hivi. Sasa katika michezo napenda kutoa commitment ambayo na maagizo ya waziri wetu mkuu Mheshimiwa Majaliwa kwamba tuhakikishe michezo inaendelea mashuleni. Tutajitahidi sana kufanya hivyo kwa sababu michezo inasaidia kupunguza vijana wetu kuwa na shughuli nyingine hili na lile, mambo mengine ya kukosa uadilifu na mambo mengine hata ya kihalifu. Wanasema ombwe ni karakana ya shetani. Ombwe ni karakana ya shetani. Tusipojaza ombwe hili la watoto wanaenda shuleni, tukahakikisha wana michezo ndani ya shule na nje ya shule, na vijana na hata si watu wazima kuwa na shughuli kama za michezo za kufurahia, tukaacha ombwe, ombwe hilo linakuwa karakana ya shetani. Maadili mashuleni kwetu tutaweza tukahubiri tunavyoweza, lakini bila kuwashirikisha vijana wetu katika masuala kama michezo, utamaduni na mambo mengine, tukaacha ombwe hilo, shetani ataingia. Na tunajua yuko mlangoni anabisha hodi, na miguu mingine mmoja ushaingia ndani. Tuna kazi ya kumzuia asiingie na kuhakikisha kwamba tunamtoa. Yanatokea mambo ambayo sio uadilifu mashuleni, hata mitaani humu. Kwa hiyo naunga mkono sana jumuiya hii kufanya jambo hili ambalo linatusaidia vijana wote kuja kwenye michezo, kushiriki na kufurahi. Mwisho, nimefurahi sana kuwaona baadhi ya wachezaji ambao wamecheza bado vijana sana, maumbo yao imara kabisa. Mmoja anaitwa nani? Mohamed Hussein. Mchezaji mahiri sana, tulikuwa tunakufurahia sana, sema tu ulichezea timu ambayo lakini tunafurahi na nimefurahi sana kuona na wote wachezaji mlioko hapa, na nawatakia mchezo mzuri sana leo.
Ndugu mgeni rasmi, kupitia michezo hii kuna vijana wamepata ajira. Kupitia michezo hii tuliponya vidonda vya uchaguzi vya 2022. Watu walifahamiana, wakasameheana, wakapendana na tukatengeneza jumuiya ya wazazi iliyo bora na iliyo imara katika mkoa huu. Ndugu mgeni rasmi, siri ya mafanikio ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam si kingine ni umoja ambao tumeuunga na kuheshimiana na tumejenga kupitia michezo hii. Mwaka huu, ndugu mgeni rasmi, wakati tunapokea kijiti cha uongozi wangu na kamati ya mtekelezaji ya mkoa, jumuiya ya wazazi ilikuwa na wanachama 152,000. Ninaposimama hapa, jumuiya ya wazazi kupitia michezo hii tumepata wanachama na kusajili kielektroniki wanachama 313,000, na leo hii wanasajiliwa takribani ya wanachama 500 ambao katika matukio ambayo tutakayofanya leo ikiwemo kutuzindulia, kugawa tunzo kwa wale wilaya ambayo imesajili kwa wingi, lakini pia kuwapa kadi wanachama wale 200, 500 ambao wamesajiliwa leo katika viwanja hivi. Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam tunazingatia kikanuni matakwa yetu ambayo tumeyapewa kikanuni ikiwemo kusimamia swala la afya. Jumuiya ya Wazazi katika mashindano haya ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup, mshindi wa kwanza atapata milioni 5, kombe na medali za dhahabu. Mshindi wa pili atapata milioni 3, kombe na medali za silver. Mshindi wa tatu atapata milioni 2, kombe na medali za bronze. Lakini kuna kategori 10. Kuna mchezaji bora, mchezaji mwenye nidhamu, goalkeeper bora, kocha bora na mengineo. Hawa mgeni rasmi watapata recognition, lakini pia watapata bima ya afya ya serikali ambayo itahudumu kwa muda wa mwaka mzima mpaka msimu wa tatu wa Wazazi Super Cup. Na tumelifanya hili kuunga mkono juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika harakati za kila Mtanzania kupata bima za afya. Ndugu mgeni rasmi, Mbele yako kuna banda la kuchangia damu, lakini pia banda lile wanapima ugonjwa wa selimundu, na mpaka sasa hivi kuna watu wanachangia damu na wamepimwa watu mbalimbali. Ndani ya wiki ya wazazi mwezi wa 4 mwaka huu watu wa selimundu walikuwepo na uchangiaji damu walikuwepo, lakini pia tulikuwa na hospitali takriban 7 na tulitoa huduma za afya bure kwa Watanzania na wana CCM. Naeleza haya kwa sababu Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam kila inalolifanya linazingatia kanuni na taratibu na miongozo ya Jumuiya ya Wazazi ambayo ndiyo msaafu wetu sisi wanajumuiya ya wazazi. Hakuna ambalo linalofanyika liko nje ya vikao. Nasema haya kwa sababu kelele zimekuwa nyingi, Dar es Salaam ina shoti nyingi sana, mgeni rasmi. Kwa hivyo tuseme bado tuko ndani ya kanuni za Jumuiya ya Wazazi ndani ya mkoa huu. Watapiga kelele sana, lakini mgeni rasmi, sisi bado tunaongoza na tuko imara na hatuyumbi.